Tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka huu ndiyo iliyokuwa tarehe ya mwisho kwa shule zote kupaka mabasi rangi ya njano. Katika sheria mpya 2016 iliyopitishwa na bunge la kitaifa ni kuwa mabasi au magari yote ya shule yanafaa kupakwa rangi ya njano, nayo majina ya shule kuandikwa kwa rangi nyeusi. Viti vyote vinafaa kuwa na mikanda ya usalama. Saa za kuhudumu kwa madereva ni kati ya saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Kasi ya mabasi ni 50 kwa saa na faini ni shilingi 30,000 kwa yote atakayepuuza sheria hii. Taswira ya mabasi na magari yote ya shule imebadilika na yote anaweza kuyatambua kwa umbali kwa rangi ya njano. Hata hivyo, wanafunzi wanasema kuwa hawajaridhishwa na rangi hii, kwani inawakanganya hususan mabasi mengi yanapokuwa pamoja.
We usually use the bus to identify ourselves with our uniform and the school, especially when we go out. But right now all school looks alike and you can't differentiate from a good school, a bad school.
Si ubunifu, kwa sababu tunapoenda katika mashindano kule nje ya shule hatuwezi baini basi letu ni lipi.
Anthony Wambo ambaye ni dereva wa basi la shule ya St Anne's hapa Nairobi ni miongoni mwa wanaokiri kuwa usawa wa rangi ya njano huwakanganya wanafunzi wengi wakati wa michezo.
Tumeenda ama tumeelekea mahali popote, mahali kuna sports, wakati wa sports inakuwa ni ngumu watoto kuidentify hizi mabasi kwa sababu rangi ni moja, zote zinafanana.
Ya tamasha za muziki za Kenya, mashindano ya sanaa ambayo yamekamilika likizo iliyopita ya mwezi wa 4, inakuwa vigumu sana kwa wanafunzi kuweza kutambua basi lao, na pia ilikuwa ni bora pia kwa wazazi na pia kwa shule kuweza kujitambulisha kutumia rangi yao.
Walimu nao wanasifia rangi hii wakisema imeleta usawa na kuwa ni rahisi kutambua magari ya shule kwa kutumia rangi moja.
This is whereby you can be able to identify the school vehicles, because if you find a school vehicle that is overtaking or a school vehicle that is doing the wrong things on the highway, you can be able to identify even you as maybe a passenger.
First, they might find it difficult because all the buses look alike, but with time I think they will learn to identify their buses through the names that is written on the side, and at the same time even certain features of the bus that are very unique. So all the buses are not really the same.
Utata mwingine uliopo ni wa saa za kuwasafirisha wanafunzi, kwani dereva haruhusiwi kuendesha gari kabla ya saa 12 asubuhi au baada ya saa 12 jioni kutimia.
Like when the ministry chooses the music festival to be in Kisumu and I'm in Mombasa, will the bus driver stop where I am? That will be dangerous for the students. They can be attacked by uncivilized people.
Mahali mbali kama Kakamega kule, kama Kisumu kule, unapata kuwa inakuwa ngumu kufika pali tunapoenda kwa saa unaofaa.
Walimu nao wanasema kuwa saa hizi ni bora kwani zinawalinda wanafunzi wanaposafiri.
Because you find that when the students travel at night, that is when most of the accidents occur. And it is actually high as a parent. I feel that it would be banned if I lose my child through a road accident.
Mahitaji zaidi kwa madereva wa mabasi ya shule ni umri usiopungua miaka 35.
Zaidi ya miaka 35 kwenda juu. Na pia lazima uwe na ABC.
Sheria hii huenda ikawalinda wanafunzi na kuepusha madereva na safari za usiku ambazo huwapa uchovu kutokana na masafa marefu. Pia inanuia kukomesha matumizi mabaya ya mabasi ya shule. Hata hivyo, tutasubiri kujua ikiwa rangi ya njano ni bora kuliko rangi za zamani. Mabadiliko katika usimamizi wa shule yanalenga kuimarisha viwango vya elimu na vilevile kuwalinda wanafunzi. Lakini sasa swali ni je, rangi ya manjano kwenye mabasi ina maana gani? Okello Dennis Kevin, KUTV, shule ya wasichana ya St Anne's.